Hayakuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli wazunguke jangwani kwa miaka 40. Alitamani kuongoza moja kwa moja kwenye nchi ya Kanaani na kuwaweka pale watu watakatifu wenye furaha, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwenye Waebrania 3:19. Ndivyo hivyo hivyo hata Waadventista 1888 hawakuweza kumaliza kazi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wakati ndugu Waggoner alipoleta mawazo haya kule Minneapolis, ilikuwa ni fundisho la kwanza lililo dhahiri kuhusiana na somo hili kutoka katika midomo yoyote ya mwanadamu iliyowahi kusikia. Karibuni tena wapenzi watazamaji, tunapokwenda kutazama ukweli mwingine katika hii siku ambayo Mungu wa mbinguni ameweza kutupatia. Kama kulikuwa na wakati, wapenzi watazamaji, wa kukesha katika maombi, ni huu sasa tulionao. Wapenzi watazamaji, kama kulikuwa na wakati ambao watu wa Mungu lazima tuwe na muunganiko thabiti, tuwe watu wa kujifunza Biblia, ni huu, kwa sababu sheria za nchi leo hii zinabanwa kila kona, ili kuwafanya watu wa Mungu wasipate mwanya wowote ule wa kujiandaa na ujio wa Kristo. Hivyo tunahitaji kutoa muda mwingi zaidi kwenye maombi, tunahitaji kutoa muda mwingi sana kwenye kujifunza, lakini pia tukidumisha umoja na kuombeana, kwa sababu sheria za nchi zinakwenda kugeuka na kuwatazama watu wa Mungu. Hivyo hatutaweza kufanikiwa kama hatuna maombi ya dhati, tutaweza kufanikiwa kama hatuna muunganiko wa dhati na mbingu, lakini hatutaweza kufanikiwa kama hatujifunzi maandiko matakatifu pamoja na roho ya nabii kwa umakini zaidi, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho na shetani anafahamu ya kwamba ana wakati mchache tu. Lakini cha ajabu ni kwamba baadhi ya watu wa Mungu hawatambui kwamba ana wakati mchache. Kwa wale ambao wanaelewa dalili za nyakati hizi, wanapaswa wajiandae, kwa sababu Kristo yuaja tena mara pili. Hatuna muda mrefu sana kutoka sasa kwenye ujio wake Kristo. Tuna nyakati chache sana, tuna muda mfupi sana, na haswa kwa kanisa la Waadventista, wale ambao wanaamini habari ya ujio wa Kristo, hao ndio target kubwa mna shetani. Shetani analeta mambo mengi ambayo atawafanya usiweze kujiandaa. Na kwa neema za Mungu leo pia tutakuwa na somo ambalo tunakwenda kutazama, na somo lina kichwa kinachosema kwa nini kuja kwa Yesu kumecheleweshwa. Na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, na hivyo kabla tujaanza somo hili nipende kukualika tuweze kuanza na ibada ya maombi, kwa sababu pasipo maombi hatuwezi kuwa salama. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi nyingine uliotupatia katika hii siku ya leo, tuweze kutafakari ukuu wako, tuweze kutafakari upendo wako, lakini pia tuweze kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako ambayo hayana muda mrefu. Tunaishi katika ulimwengu uliochanganyikiwa, sheria za nchi kila kona zinazidi kubana, ikusudi watu wa Mungu wasiweze kupata nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba katika masaa ya Jehova uweze kutusaidia moja moja. Kuna wale watu wanaotafuta fursa ya kukuabudu kwa uhuru. Yehova, wasaidie watoto wako waweze kuondoka katika utumwa wa namna zote ambazo shetani amekusudia kuwafunga nazo katika saa za mwisho za kufunga kwa historia ya huu ulimwengu. Mungu wa mbinguni, katika masaa haya tunahitaji neema yako iweze kutuongoza tunapoanza kujifunza somo hili. Natamani uwe kiongozi wetu mwanzo wa somo hili hadi mwisho wa somo hili, lakini zaidi wawili au watatu waweze kuongoka na kuandaliwa kwa ajili ya ujio wako. Tuna imani umesikia maombi haya na utazidi kutenda zaidi ya haya, kwani tumeomba na kuamini kwa jina la majina yote lake Kristo, amen. Asante rafiki zangu, tumesema somo leo linasema kwa nini kuja kwa Yesu kumecheleweshwa. Imepita takriban miaka 181 toka 1844. Tunafahamu historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, watunzaji wa Sabato wapitia kwenye kipindi kigumu mno cha kusikitisha kile cha 1844. Waliamini ya kwamba Kristo alikuwa anakuja, lakini Kristo alikuwa haji katika ulimwengu huu, alikuwa anaingia katika chumba cha pili, chumba cha patakatifu pa patakatifu mno. Lakini Ulipofika ule mwaka 1844 Kristo hakuja, kwa sababu walikuwa na kazi pia ya kuhubiri ujumbe huu kwa kila taifa na lugha na jamaa. Ndipo ulikuwa mwanzo wa ujumbe wa malaika yule watatu. Lakini ilipofikia mwaka 1888 Kristo alituma ujumbe kwa wazee wa Gona pamoja na Jonas. Ujumbe huu ulipaswa kuwaingiza Waadventista kwenye kilio kikuu na kuharakisha marejeo ya Kristo. Lakini ule mwaka 1888 Waadventista wa Sabato hawakuwa tayari na ujumbe huo kupokelewa, na ndiyo maana Kristo amechelewa kuja. Kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 11 ni kitabu kinachozungumzia au kinachotoa ushuhuda wa kile ambacho Waadventista walikipitia. Mwaka 1844 walipitia kwenye Great Disappointment, na hawa watu wa Mungu walikuwa wamejiandaa kukutana na Kristo kwa sababu walimpenda sana, lakini hakutokea. Kwa nini 1848 Kristo hakutokea? Ni kwa sababu ya ushuhuda wa kitabu hiki cha Ufunuo. Walipaswa wakapeleke tena ujumbe kwa kila lugha na jamaa. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 10 ukianza mstari wa kwanza inaeleza kama ifuatavyo: Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Huyu alikuwa ni Kristo. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari nao wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba ungurumaye, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hiki kilikuwa ni kipindi cha matukio ambayo yalikuwa yanaeleza kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Na historia ya ulimwengu usingefungwa pasipo watu kuonywa na ujumbe kusambaa kila kona ya dunia. Hivyo Mungu aliandaa vuguvugu la Millerite ule mwaka 1831 William Miller alipoanza kuhubiri kuhusu habari ya marejeo ya Kristo mapema kabisa mwaka 1843, ambapo alikuja kusahihisha na ikawa 1844. Kristo alikuwa tayari kufungua matukio ambayo alikuwa anaeleza kuhusu habari ya marejeo yake, na kulikuwa na tukio kubwa la kukomeshwa kwa Ottoman Empire ule mwaka 1840. Tukio hili lilimfanya Miller kuhubiri na kutangaza kwamba Kristo alikuwa anarejea haraka sana, na unabii ulikuwa uko wazi. Ulikuwa ni muda mfupi tu umepita baada ya mateso kukoma ule mwaka 1798. Hivyo wasomaji wa unabii walielewa kwamba matukio ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu cha Danieli yalikuwa yatimia kwa haraka sana na Kristo arejea mara pili. Lakini matukio hayo kufikia mwaka 1844 Kristo hakutokea. Hivyo kulikuwa na ujumbe ambao watu wa Mungu walipaswa kuhubiri tena kwa kila lugha na jamaa. Na kitabu hiki ambacho huyu malaika mkubwa alikuwa amekishika ambaye ni Kristo kilikuwa kinaeleza kuhusu hatima ya ulimwengu. Na hivyo Yohana akaambiwa kile kitabu akichukue akile, kingelikuwa kitamu mdomoni mwake, lakini kingetia uchungu tumbo lake. Kuwa kitamu kinywani mwake, ujumbe wa marejeo ya Kristo ulipokelewa kwa haraka sana, na ilikuwa ni furaha kwa watu wengi. Lakini ilipofikia mwaka 1844 ambapo Kristo kutokea, kiliwatia Waadventista uchungu katika tumbo lao. Hii ni ishara ya kwamba walipaswa wahubiri tena ujumbe huu kwa kila lugha na jamaa na taifa. Hivyo kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 8 mpaka 11 inazungumza kama ifuatavyo. Sikiza mpendwa. Na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa yule malaika, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, Na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu, wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulihubiriwa kuanzia ule mwaka 1831 mpaka ule mwaka 1844. Kulitakiwa ujumbe mwingine wa malaika watatu ambao ujumbe huu ungepatana na ujumbe wa malaika wanne wa Ufunuo sura 18. Hivyo ulikuwa ni mwanzo wa kuhubiri ujumbe ambao ungewaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Hivyo utimilifu huu ukatimia. Je, kwa nini Yesu amecheleweshwa zaidi? Kama kweli Kristo alitakiwa aje mwaka 1844 na hakurejea kwa sababu kulikuwa na habari njema ifike kwa mataifa, bado Kristo alitoa ujumbe mwingine ambao ulikuwa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo toka mwaka 1844 mpaka leo hii ni takribani miaka 181 Kristo hajarejea. Lakini kutoka mwaka 1888 ambapo Mungu alituma pia ujumbe kwa wazee Jones na Waggoner ni miaka takribani 137 Kristo hajatokea. Je, kwa nini Kristo hajatokea? Sikiliza. Yesu anatamani watu wake waweze kuharakisha ujio wake, na hii ni kwa kupokea Injili na kuwapelekea wengine ambao hawajafahamu ujumbe huu. Kwa kama ule mwaka 1888 wa Adventista kama wangepokea ujumbe huu, tungelikuwa tuko mbinguni. Sikiliza kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3:11 mpaka 12, maandiko nasema kama ifuatavyo: basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Kwenye mstari wa 12 nazungumza kwamba mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuihimiza. Kuhimiza maana yake kuiharakisha. Kumbe wajibu wa kuiharakisha siku ya Bwana ilikuwa iko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama kweli wangeungana ule mwaka 1888, Kristo angelikuwa amerejea. Lakini huu ujumbe ulikataliwa. Huu ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, na ujumbe huu ulitakiwa utangazwe, sababu ulikuwa unainua tabia ya Mungu, tabia ya Kristo halisi ambayo watu ingewabadilisha na kumaliza dhambi katika mioyo yao, hivyo wangeandaliwa kwa ajili ya kilio kikuu. Lakini ujumbe huu ulikataliwa. Ushuhuda, kitabu cha Desire of Ages 633, nabii wa Mungu anasema hivi: kwa kuitoa injili kwa dunia ipo katika uwezo wetu kuharakisha kuja kwa Bwana wetu. Tunapaswa sio tu kuutazamia bali kuharakisha ujio wa siku ya Mungu. Amenukuu Petro waraka wa pili 3:12. Iwapo kanisa la Kristo lingeifanya kazi yake ambayo lilikabidhiwa kama Bwana alivyoagiza, dunia yote ingalikuwa imeonywa kabla ya wakati huu, na Bwana Yesu angalikuwa amekuja katika dunia yetu katika uwezo na utukufu. Desire of Ages anazungumza Ellen White kwamba kama kweli kanisa lingeungana, Kristo angelikuwa amerejea, na hata deadline ya miaka 6,000 isingefika. Na kama ilivyokuwa kwa Wayahudi, walipaswa waingie Kanaani ndani ya muda mfupi, lakini kwa sababu ya uasi wao ilipaswa wamalize miaka yote 40 wakiwa jangwani. Ndivyo hivyo, tazama sasa, mpaka miaka 6,000 yote inakwenda kugonga mwisho 1031, na kazi bado haijaisha. Ni kwa sababu Waadventista wa Sabato au watu wa Mungu, hakuna wakati wowote ambapo Mungu alishawahi kutoa kitu akawa tayari. Ilikuwa hivyo kwa taifa la Israeli mpaka ule mwaka wa 31 na kufa Yesu, 34 wakafungiwa mlango wao, walikuwa hawajawa tayari. Hivyo wapendwa, kuna visa vya kushangaza sana ndani ya maandiko matakatifu kwamba kila wakati ambapo Mungu huwa anahitaji kuandaa watu wake hawajawahi kujiandaa. Nikupe visa vichache vifuatavyo. Wakati Lutu anaambiwa atoke Sodoma, Lutu hakuwa tayari mpaka Kristo alipotuma malaika wake kumtoa Lutu Sodoma. Lakini pia hata wakati Wayahudi Walipoambiwa kwamba itakiwa waingie Kanaani. Tazama, Mungu alitaka waingize muda mfupi tu waingie Kanaani, lakini kwa sababu ya kutokujiandaa kwao miaka 40 ilitimia wakiwa wapi? Wakiwa jangwani. Ndivyo hivyo hivyo hata baada ya Wayahudi hawa kwenda utumwani ile miaka 70, mpaka wakati Danieli alipokuwa anapiga mahesabu ya kwamba miaka hiyo 70 ilikuwa imetimia, hawakuwa tayari kutoka wapi? Kutoka Babeli. Kisa kingine, hata wakati wa ujio wa Kristo, wakati Yesu alipokuwa anakuja mara ya kwanza, Wayahudi hawakuwa tayari. Na historia hiyo hiyo kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ule mwaka 1888, kama wangelikuwa tayari tungelikuwa hatupo leo duniani hapa. Maana yake deadline ya miaka 6,000 watu wa Mungu isingelitukuta tukiwa hapa duniani. Lakini leo hii mpaka mwisho wa miaka 6,000 unakwenda kutukia, bado hatujakamilisha kazi ambayo Mungu ametupatia. Ndiyo maana kuja kwa Kristo kumecheleweshwa sana. Pambano Kuu, ukurasa wa 458, nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo: iwapo wote waliotumika kwa muunganiko katika kazi mnamo mwaka 1844 wangelipokea ujumbe wa malaika watatu na kutangaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana angelikuwa amefanya mambo makubwa kwa juhudi yao. Gharika ya nuru ingelikuwa imekwisha kuenea duniani miaka iliyopita. Wakazi wa dunia wangelikuwa wamekwisha kuonywa. Kazi ya mwisho ingelikuwa imekamilika na Kristo angelikuwa amekuja kwa ajili ya wokovu wa watu wake. Hivyo Kristo angelikuwa amekuja na kuwakomboa watu wake. Lakini baada ya 1844 watu wa Mungu waliona kana kwamba Kristo haji tena, wakaingia mitini. Ndiyo maana kuja kwa Kristo kumecheleweshwa sana. Lakini pia Pambano Kuu hiyo hiyo inaeleza kama ifuatavyo: hayakuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli wazunguke jangwani kwa miaka 40. Alitamani kuongoza moja kwa moja kwenye nchi ya Kanaani na kuwaweka pale watu watakatifu wenye furaha, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwenye Waebrania 3:19. Ndivyo hivyo hivyo hata Waadventista 1888 hawakuweza kumaliza kazi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Anasema hivi nabii wa Mungu, kwa sababu ya kurudi kwao nyuma na uasi waliangamia jangwani, na wengine waliinuliwa kuingia katika nchi ya Kanaani. Kwa namna hiyo hiyo, haikuwa mapenzi ya Mungu kwamba kuja kwa Kristo kucheleweshwa kwa muda mrefu hivi na watu wake wabakie katika dunia hii ya dhambi na huzuni kwa miaka mingi kiasi hiki. Nasema, lakini kutokuamini kuliwatenga wao na Mungu, kwa kuwa walikataa kuifanya kazi ambayo aliwapa. Wengine waliinuliwa kutangaza ujumbe kutokana na rehema kwa dunia. Yesu anachelewesha kuja kwake ili wadhambi wapate nafasi ya kusikia onyo na kupata hifadhi ndani yake kabla ghadhabu ya Mungu haijamwagwa. Kumbe kumecheleweshwa kwa sababu watu wa Mungu hawajawa tayari kupeleka ujumbe. Anasema pia kwenye Review and Herald, sikiliza mpendwa, ya Oktoba 6, 1896 kwamba iwapo wale wanaodai kuwa na uzoefu hai katika mambo ya Mungu wangefanya kazi yao kama Bwana alivyoagiza, dunia yote ingekuwa tayari imeonywa kabla ya wakati huu, na Bwana Yesu angekuwa amekuja kwa uwezo na utukufu mwingi. Nabii wa Mungu anazungumza hivyo. Kama kweli watu wa Mungu wangeungana pamoja, dunia hii ingelikuwa imeonywa. Sikiliza pia Loma Linda Message ukurasa wa 47, Januari 19, 1908. Nabii wa Mungu anazungumza hivi: iwapo kazi ingekuwa imefanywa kama Mungu alivyokusudia ifanywe, hali ya mambo katika dunia yetu leo ingekuwa tofauti kabisa. Lakini wale wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo wamelala usingizi. Makanisa hayajatimiza wajibu mzito uliowekwa juu yao. Watu waliowekwa kama walinzi wamelala usingizi katika mahali pao pa kazi, na wengi wamekataa kuamka, hawautekelezi utume wa Injili.
Ndiyo maana kuja kwa Kristo, wapendwa, kumecheleweshwa sana. Lakini pia Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 29, nabii wa Mungu anasema kama ifuatavyo, sikia: iwapo kila askari wa Kristo angelitimiza wajibu wake, iwapo kila mlinzi juu ya kuta za Sayuni angeliipiga tarumbeta kwa sauti iliyo yakinifu kabla ya wakati huu, dunia ingelikuwa imeusikia ujumbe wa onyo. Wakati watu wamelala usingizi, shetani ametuwahi mbele yetu. Shetani ametuwahi mbele yetu. Hivyo watu wa Mungu wangelipaswa wawe hawapo katika ulimwengu huu, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwetu, ndiyo maana ujio wa Kristo umecheleweshwa sana. Sikiliza Selected Message volume ya kwanza ukurasa wa 69, nabii wa Mungu anazidi kueleza wazi kwamba kwa miaka 40 kutokuamini, manunguniko na uasi viliwafungia Israeli wa zamani nje ya nchi ya Kanaani. Sikiliza mpendwa, dhambi hizo hizo zimewachelewesha Waisraeli wa leo kuingia katika Kanaani ya mbinguni. Kwa wote hakuna dosari katika ahadi za Mungu. Mungu hana makosa. Mungu hajawa na makosa. Mungu hajawahi kukosea, ila sisi ndiyo wenye changamoto. Anasema hivi, ni kutokuamini, kuipenda dunia, kutojitoa wakfu na mashindano kati ya watu wanaokiri Bwana ndio wanaomkiri Bwana ndiko kumetuweka katika dunia hii ya dhambi na huzuni kwa miaka mingi hivi. Amezungumza wazi, kuipenda dunia, kutokuamini, mashindano, kutokujitoa wakfu ndicho kimetufanya tuwepo leo katika ulimwengu huu wa dhambi na shida. Lakini pia Evangelism ukurasa wa 696, nabii wa Mungu anaongea kama ifuatavyo: tutaendelea kubaki hapa katika dunia hii kwa miaka mingi zaidi kwa sababu ya ukaidi, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Walipewa muda gani? Walipewa miaka 40. Na tuna muda gani sisi? Miaka 6,000. Hivyo mpaka miaka 6,000 imegonga, inakwenda kugonga hodi, bado watu wa Mungu hawajajiandaa. Anasema hivi, lakini kwa ajili ya Kristo watu wake wasiongeze dhambi juu ya dhambi kwa kumlaumu Mungu kwa matokeo ya utendaji wao potofu. Kumbe wanaotenda upotofu ni wapi? Ni watu wa Mungu. Hatupaswi kumlaumu Mungu kwa eti kwamba kwa nini kuja kwa Kristo kumecheleweshwa, ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Lakini pia General Conference Bulletin ya 1903, nabii wa Mungu anazungumza wazi kwamba somo la kumbukumbu hii ya Israeli kuzunguka jangwani ni kwa ajili yetu. Bwana alitengeneza njia mbele ya watu wake, walikuwa wameikaribia sana nchi ya ahadi. Baada ya muda mfupi tu wangeliingia Kanaani. Wao wenyewe ndio waliochelewesha kuingia. Iwapo wangeliweka tumaini lao kwa Mungu, wangeliingia moja kwa moja. Mungu angalitangulia mbele yao. Ndugu na dada, kutoka katika nuru ambayo nimepewa, ninajua kwamba iwapo watu wa Mungu wangelidumisha muunganiko hai na yeye, iwapo wangelitii neno lake, leo wangelikuwa katika Kanaani ya mbinguni. Nabii wa Mungu anazungumza hivyo, leo tungelikuwa katika Kanaani ya mbinguni. Ni lipi shitaka kubwa sana kwa watu wa Mungu ambao leo lazima tutubu? Ilikuwa ni kukataliwa kwa ujumbe wa 1888. Ujumbe huu walileta wazee Jones pamoja na Waggoner. Ujumbe huu ndio ambao kama watu wa Mungu hawajajitoa kikamilifu kwao kuelewa tabia halisi ya Kristo, kumwelewa Kristo ni nani katika maisha yao na kumpatia Kristo aweze kuwashindia dhambi, idadi ya watu wengi itafika miaka 6,000 hawajajiandaa, na kwa sababu Mungu hutembea na deadline, maana yake ukomo wa pambano utapita na wengi hawataingia mbinguni. Kwa sababu hiyo, Mungu anahitaji watu waweze kuokolewa, ila kwa sababu ya kutokuamini na wajumbe wa Mungu kutokupeleka kazi mbele, ndiyo maana leo tuko katika ulimwengu huu. Lakini Kristo anatoa wito kwetu ya kwamba anabisha bado. Makosa ambayo yalifanyika 1888, bado watu wa Mungu, Kristo anabisha mlango, tumfungulie afanye makao katika maisha yetu. Ufunuo 3 mstari wa 20, Anasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kristo anabisha. Uovu ambao ulitendeka wakati ule bado ni kemeo katika maisha yetu. Viongozi walikataa ujumbe huu wa kuhesabiwa kwa imani. Ushindi wa dhambi kwa njia ya Kristo waliukataa, na ndio maana leo yameingia mambo mengi ndani ya kanisa, mambo mengi ambayo ni mambo ya nje tu. Vijana wakidansi, wakicheza magwaride ni kwa sababu ya kukosekana uhai wa nani? Uhai wa Kristo. Na hii, mtu wa Mungu, ni ishara ya kwamba kila ambacho Kristo alikuwa amekusudia watu kuwaingize Kanaani leo hakipo. Hivyo haki ya Kristo pekee ndio inaweza kuwaingiza watu Kanaani. Sikiliza Testimony to the Ministry in Gospel Workers, ukurasa 91. Nabii anazungumza kama ifuatavyo: Bwana kwa rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani kuu kwa watu wake kupitia ndugu Waggoner na Jones. Ujumbe huu ulikusudiwa kumleta kwa wazi zaidi mbele ya dunia Mwokozi aliyesulubiwa, kafara kwa ajili ya dhambi za dunia yote. Ulidhihirisha kuhesabiwa haki kupitia imani katika mdhamini. Uliwaalika watu kupokea haki ya Kristo ambayo hudhihirishwa katika utii wa amri zote za Mungu. Wengi wamemsahau Yesu. Macho yao yanapaswa kuelekezwa kwa nafsi yake ya uungu, staili zake na upendo wake usiobadilika kwa familia ya wanadamu. Uwezo wote umewekwa katika mikono yake ili aweze kutoa vipawa vilivyo bora kwa wanadamu. Atoe kipawa chenye thamani kuu cha haki yake mwenyewe kwa wanadamu wasiojiweza. Huu ndio ujumbe ambao Mungu ameamuru utolewe kwa dunia. Ujumbe gani huu wapendwa? Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ni ujumbe wa malaika watatu ambao utatangaza kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa Roho wake kiasi kikubwa. Kumbe ujumbe ambao lazima kanisa uhubiri, ujumbe gani watu wa Mungu? Ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ujumbe huu unamweka mwanadamu chini na kumpandisha Kristo. Ujumbe huu hautufanyi sisi kujiamini, unatufanya sisi kumwamini Kristo. Ujumbe huu ni ujumbe ambao unawafanya watu washinde kila dhambi, washinde kila tendo, washinde kila wazo ambalo hutenganisha nao na Mungu. Huu ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, ujumbe ambao unawasihi watu wamwache Kristo awatengeneze. Lakini leo hii watu wa Mungu wameshika sheria sana, wakamsahau Kristo, na pasipo Kristo sheria hazishikwi. Hivyo watu wa Mungu wamekuwa wakavu wakavu kama mlima Gilboa. Ndiyo maana leo hii hata uovu ni mwingi, umebaki uhai tu wa roho, lakini pasipo kuwa na matendo ambayo Kristo anahitaji. Baada ya kukataa ujumbe huu, watu wa Mungu wamerudi nyuma, na ndiyo maana leo hii hakuna tofauti kati ya Mwadventista na mtu wa ulimwengu. Na usalama wetu ni kurudi tena kwenye ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani, kuruhusu Kristo atushindie dhambi, kumruhusu Kristo awe mdhamini wetu na sio sisi wenyewe. Ndio maana leo hii utasikia watu, lete kitu fulani uweze kubarikiwa. Ujumbe huu ni ujumbe unaofanya mwanadamu kuwa juu, kuwa mpatanishi badala ya Kristo. Na ndio maana leo hii kanisa limerudi nyuma kwa sababu ya kukataa ujumbe huu wa kuhesabiwa haki. Huu ulikuwa ni ujumbe wenye tumaini kuu. Sikiliza, Nabii wa Mungu anazungumza wazi kwenye Ellen White Manuscript ukurasa ule wa 5 na 10, nasema hivi: wakati ndugu Waggoner alipoleta mawazo haya kule Minneapolis, ilikuwa ni fundisho la kwanza lililo dhahiri kuhusiana na somo hili kutoka katika midomo yoyote ya mwanadamu niliyowahi kusikia, isipokuwa mazungumzo kati yangu na mume wangu. Ilitolewa Roma, New York, Juni 19, 1889. Anakiri wazi kwamba ujumbe huu wa kuhesabika kwa imani Ellen White alikuwa hajawahi kusikia kokote isipokuwa kati ya mazungumzo yake na mume wake. Ni ujumbe ambao kama ungepokelewa ingelikuwa watu wa Mungu hawapo tena katika ulimwengu huu.
Watu wa Mungu walikuwa tayari wapo katika nyua za mbinguni, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu ya kukataa ujumbe huu, ndio maana leo hii kanisa linapambana, linahangaika na bado linazidi kufanana na ulimwengu, kwa sababu tulikataa ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini pia The Review and Herald ya Novemba 22, 1892 anasema hivi: ukweli kwamba awamu ya kwanza ilikuwa imeanza unawekwa wazi kwa maneno yafuatayo: wakati wa kujaribiwa uko juu yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, Mwokozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaiangaza dunia yote. Hivyo ujumbe huu, watu wa Mungu, ndio ulikuwa mwanzo wa nini? Wa kilio kikuu. Na kama ule mwaka 1888 watu wa Mungu apokea ujumbe huu, leo tungelikuwa katika nyua za mbinguni, ulimwengu ungelikuwa umeonywa na watu wote wangekuwa wameandaliwa, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwetu, nabii anazungumza wazi ya kwamba wakati huo haukuja na mvua masika ikumwagwa kwa sababu ya kutokujiandaa. Huu ni ujumbe muhimu sana, na ujumbe huu waliokataa ni watu gani? Ndugu zetu wenyewe, viongozi ndio waliokataa. Akina Bura walikataa ujumbe huu, wengi walikataa ujumbe huu, isipokuwa nani? Ellen White peke yake ndiye alikubali ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Sikiliza Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 89 na 90, anasema hivi: ninawauliza wale walio katika nafasi za madaraka huko Battle Creek. Ellen White anauliza kwamba wao ndio waliokataa ujumbe huu. Anasema mnafanya nini? Mmemgeuzia Bwana migongo yenu. Yaani kwa kukataa ujumbe huu walikuwa wamegeuza migongo yao wasimtazame Bwana. Sema kwamba kuna hitaji la utakaso wa moyo, hisia, upole, maneno kuhusiana na masomo ya maana sana. Yapi hayo? Anasema Bwana Mungu umilele kweli, ni ujumbe gani unaotakiwa kutolewa kwa wakati huu? Nabii wa Mungu aliuliza Battle Creek, ni ujumbe wa malaika watatu, lakini nuru hiyo ambayo itaiangaza dunia yote kwa utukufu wake imedharauliwa na baadhi ya wale wanaodai kuamini ukweli wa leo. Kwa nini? Kuweni makini jinsi mnavyoitendea nuru hiyo. Vueni viatu vyenu kutoka katika miguu yenu, kwani mnasimama katika pahali patakatifu. Angalieni jinsi mnavyoendeleza tabia ya shetani na kuonesha dharau dhidi ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Mimi sijui, lakini baadhi wamekwenda mbali sana kuweza kurejea na kutubu. Alikuwa anatoa maonyo makali kwa sababu walikataa ujumbe wa nini? Wa kuhesabiwa haki kwa imani. Maana kukataa ujumbe huu walimkataa nani? Walimkataa Roho wa Mungu moja kwa moja. Hivyo kilio kikuu kisingelikuja. Lakini pia Ellen White Manuscript ukurasa wa 24 anazungumza wazi kama ifuatavyo. Sikiliza mpendwa, anachokizungumza nabii wa Mungu, anazidi kutoa maonyo. Siwezi kusahau uzoefu tuliokuwa nao Minneapolis. Minneapolis ndipo ambapo A.T. Jones na Waggoner walipopeleka ujumbe huu kwa mara ya kwanza katika General Conference, wakihitaji watu wapokee haki ya Kristo. Nabii wa Mungu anazungumza wazi, siwezi kusahau uzoefu tuliokuwa nao Minneapolis au mambo yaliyofunuliwa kwangu baadaye kuhusu roho ambayo iliwatawala watu wakiwepo viongozi. Sikiliza, maneno yaliyosemwa, matendo yaliyotendwa kwa utii, kwa uwezo wa uovu katika mkutano ule, waliongozwa na roho mwingine. Anakiri wazi kwamba kukataa ujumbe huo waliongozwa na roho mwingine, na hawakujua kwamba Mungu alikuwa amewatuma vijana hawa kutoa ujumbe maalum kwa ambao waliudhihaki na kudharau, wasitambue kwamba viumbe vya mbinguni walikuwa wakiwatazama. Ninajua kwamba katika muda ule Roho wa Mungu alifedheheshwa. Ellen White anazungumza wazi ya kwamba Roho wa Mungu alikataliwa, Roho wa Mungu alifedheheshwa kwenye ujumbe huu wa 1888. Testimony to Ministers and Gospel Workers inazungumza wazi pia kama ifuatavyo, kurasa wa 467: kumekuwepo na ukengeufu kutoka kwa Mungu kati yetu na juhudi katika kazi ya toba na kurejea katika upendo wetu wa kwanza ambao ni muhimu kwa ajili ya urejesho wa Mungu na uishi wa moyo haijafanywa bado. Ukafiri umekuwa ukiingia katikati yetu, kwani imekuwa ni mtindo kujitenga kutoka kwa Kristo na kutoa nafasi kwa mashtaka. Kwa wengi kilio cha moyo kimekuwa hatutaki mtu huyu atutawale juu yetu. Baali, Baali ndiyo chaguo. Dini ya wengi kati yetu itakuwa ni dini ya Israeli iliyoasi, kwa sababu wanapenda njia zao wenyewe na kuiacha njia ya Bwana. Dini ya kweli, dini pekee ya Biblia inayofundisha msamaha pekee kupitia stahili ya Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka, dini inayotetea haki kwa imani ya mwana wa Mungu imedharauliwa, imesemwa vibaya, imedhihakiwa na kukataliwa. Leo watu wanahitaji haki yao binafsi iweze kuwakomboa, lakini haki ya Kristo mpatanishi wanamkataa. Na ndio maana leo hii masomo ya patakatifu hayaeleweki. Watu wanategemea haki zao binafsi. Sasa kama hauelewi somo la patakatifu, unawezaje kujua kuhesabiwa haki kwa imani? Kwa sababu leo hii Yesu Kristo yuko patakatifu akiwa mdhamini wa makosa yetu. Je, kama haujui kazi ya Kristo inayoendelea mbinguni, unawezaje kuhesabiwa haki kwa imani? Maana yake ujumbe huu baada ya kumekataliwa ulimtoa Kristo kabisa kwa mioyo ya watu, na leo watu wanakiri kuwa wanamtafuta Kristo, lakini wakiwa wamemfungia Kristo nje. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Imeshatumiwa kwamba inaongoza kwenye shauku na ushupavu hii haki ya Kristo, lakini ni uhai wa Yesu Kristo ndani ya Roho, ni kanuni hai ya upendo inayotolewa na Roho Mtakatifu ambayo pekee itaifanya Roho kuwa na matunda kwa kazi njema. Upendo wa Kristo ni nguvu na uwezo wa kila ujumbe wa Mungu ambao umewahi kudondoka kutoka katika midomo ya mwanadamu. Ujumbe gani huo? Wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ni hatima ya aina gani hiyo mbele yetu iwapo tutashindwa kuja katika umoja wa imani? Anazungumza nabii wa Mungu baada ya kuwa amekataa ujumbe huu wa 1888. Sikiliza. Nabii anazungumza wazi kwenye Selected Message volume ya kwanza ukurasa wa 234 kwamba kutokuwa tayari kuachana na mawazo ya kale na kupokea ukweli huu kunajikita katika msingi wa upinzani mkuu uliodhihirishwa kule Minneapolis dhidi ya ujumbe wa Bwana kupitia ndugu E.J. Waggoner na A.T. Jones. Kwa kuchochea upinzani huo, shetani alifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuficha mbali kutoka kwa watu wetu ule uwezo maalum wa Roho Mtakatifu ambao Mungu alitamani kuwapatia. Adui aliwazuia kupata ule ufanisi ambao ungekuwa wao katika kupeleka ukweli kwa dunia kama mitume walivyoutangaza baada ya siku ya Pentekoste. Nuru ambayo ingeijaza dunia yote kwa utukufu wake ilipingwa na kwa kitendo cha ndugu zetu wenyewe kwa kiwango kikubwa imefichwa mbali kutoka katika dunia. Ujumbe huu baada ya kumekataliwa, tulimkataa Roho wa Mungu ambaye ndiye angeangaza dunia yote kwa utukufu wake. Lakini pia Ellen White 1888 Material ukurasa wa 251 anazungumza hivi: tena na tena nalitoa ushuhuda wangu kwa wale waliokusanyika kwa namna ya wazi na nguvu, lakini ushuhuda huo haukupokelewa. Sikiliza, wakati nilipokuja Battle Creek nilirudia ushuhuda huo mbele ya mzee Bura. Bura alikuwa ni mwenyekiti wa General Conference wakati ule, na ujumbe huu aliukataa pia na yeye. Akina Uriah Smith walikataa huu ujumbe pia, na kama walilala kwenye makaburi yao pasipo ujumbe huu hawatafufuka ufufuo wa kwanza. Itakuwa ni ajabu sana. Na ndivyo ilivyo, watu wengi hawataokolewa kwa sababu ya kukataa haki ya Kristo, kwa sababu ya kumkataa Kristo kutawala maisha yao. Ndiyo maana leo hii ulimwengu unaingia ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Hadi mzee Bura alikataa ujumbe huu, lakini hapakuwepo hata mmoja aliyekuwa na ujasiri kusimama upande wangu na kumsaidia mzee Bura, maana watu walikataa ujumbe huu, aweze kuona kwamba yeye pamoja na wengine wamechukua msimamo potofu.
Maoni ya kushuku ya mzee Bura yalikuwa makubwa baada ya kusikia ripoti mbalimbali kutoka kwa watendakazi katika mkutano huo kule Minneapolis. Ujumbe huu uliofanya Waadventista kuchelewa na kuchelewesha ujio wa Kristo, na ujumbe huu ulifanya kanisa la Waadventista kubadilika milele. Na ndiyo maana Kristo itakuwa ni ngumu kumaliza kazi na huu mfumo, kwa sababu wamekwisha kubackslide. Kwa Mungu anahitaji watu wake moja moja warejee kwenye haki ya Kristo. Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa 97 nasema hivi: watu wale ambao walijiweka na kuwa vizuizi kati ya watu na nuru walikuwa ni watu wenye madaraka, hasa viongozi. Lakini kwa hali hiyo walikuwa ni nguzo potofu, wakiongoza kwenye njia potofu. Kwa hiyo viongozi wao ndio walizuia watu wasipokee ujumbe wa nini? Wa kuhesabiwa haki kwa imani. Na ndio hao hao pia watazuia pia ujumbe huu unapoenda tena kwa kasi kwenye marejeo ya Kristo. Watasema tumekuwepo ndani ya kanisa kwa muda mrefu, je, tusimtambue huyo roho? Ndivyo walivyozungumza pia wakati wa 1888. Na wakati huu pia ujumbe wa marejeo ya Kristo utapingwa hivyo hivyo. Sikiliza. Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 79 na 80, nabii anazungumza wazi kwamba baadhi wameendelea kuleta chuki dhidi ya watu ambao Mungu amewapa kazi ya kubeba ujumbe maalum kwa dunia. Walianza kazi hii ya kishetani kule Minneapolis, watamaliza nayo. Sikiliza. Baadaye walipoona na kuhisi udhihirisho wa Roho Mtakatifu ukithibitisha kwamba ujumbe ulikuwa ni wa Mungu, waliuchukia zaidi kwa sababu ulikuwa na ushuhuda dhidi yao. Hawakutaka kuinyenyekesha mioyo yao na kutubu, kumpa Mungu tukufu na kuthibitisha ukweli. Walisonga mbele katika roho yao wenyewe, wakijazwa na wivu, kijicho na kudhania maovu kama walivyofanya Wayahudi. Walifungua mioyo yao kwa adui wa Mungu na wanadamu. Pamoja na hayo, watu hawa wamekuwa wakishikilia nafasi za wajibu na wamekuwa wakiongoza kazi katika mfano wao wenyewe kwa kadri ambavyo wanaweza. Ndio maana leo hii mambo ni mengi, kwa sababu ujumbe huu ulikataliwa, na tutegemee mazuri kutendeka, haitawezekana. Tusitegemee. Kwa sababu ya nini? Ya ujumbe huu kukataliwa, ujumbe ambao ulikuwa unawaandaa watu kwa ajili ya kilio kikuu, ujumbe huu ambao ulikuwa unawaandaa watu kuhesabiwa haki kupitia Kristo. This message was rejected. Na ndio maana leo kuja kwa Kristo kumecheleweshwa sana. Wito wangu kwako mpendwa ni kwamba turejee kwenye ujumbe huu wa kuhesabiwa haki kwa imani, ujumbe ambao unaondoa kujitumainia kwa nafsi zetu wenyewe, ujumbe ambao unaondoa sifa kwa mwanadamu na kuweka sifa za Kristo, ujumbe ambao unaondoa vitu fulani ambavyo unahisi vinaweza kukuokoa na kumruhusu Kristo mwenyewe. Leo hii watu hata wanapotoa wanatoa ili kusudi waonekane, si haki ya Kristo. Ujumbe ambao unawahitaji watu wamtumainie Kristo, kujiamini kwao kukome, ujuaji wao ukome, na Kristo aweze kuinuliwa juu. Ujumbe huu ni wa kuhesabiwa haki kwa imani. Ndio maana leo hii hata unapoletwa ujumbe wa kwamba Kristo karibu anarejea, watu hawapo tayari kukubali, kwa sababu wamekwisha mkataa Kristo. Hawataki Kristo atawale maisha yao. Hivyo hata kuonekana kwao Kristo itakuwa ni aibu. Hawataki Kristo aje kwa sababu ya kukataliwa ujumbe huu wa kuhesabiwa kwa imani. Hivyo watu wa Mungu ni lazima tutambue wapi tulipotoka, historia yetu iko wapi, isije kuwa kama historia ya Wayahudi. Kristo yuaje tena mara pili, na anahitaji tuweze kujiandaa, kwa sababu tupo wakati huo, tuko wakati wa kupepetwa, tuko wakati wa kuandaliwa, na sheria ya Jumapili iko mbele yetu, na watakaoshinda tu ni wale ambao watasimama wakimtambua Kristo kama mwombezi wao. Mungu atubariki sana. Mwisho wa somo hili ni mwanzo wa sehemu ya pili. Tuombeane tusikose kufuatilia masomo haya, maana yatatuandaa kwa ajili ya kilio kikuu. Tuombe tunapohitimisha somo hili.
Asante Mungu wa mbinguni kwa somo jingine muhimu na nyeti sana la kuhesabiwa haki kwa Kristo. Tumetambua ya kwamba watangulizi wetu walikataa ujumbe huu 1888, walikataa kabisa, na tumegundua wazi aliyekuwa akiongoza ni shetani mwenyewe. Hivyo tunaomba Mungu wa mbinguni turejee tena kutambua uwepo wako katika maisha yetu, kutambua kwamba wewe ndio mpatanishi wetu, na kupitia wewe sheria zako ziinuliwe juu na mwanadamu ashushwe chini. Tuna imani ya kwamba Jehova utatupa wasaa mwingine tena kujifunza masomo haya. Neema yako yatosha, upendo wako yatosha, kwa Kristo Yesu, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, tutaonana panapo majaliwa. Maranatha, Yesu yuaja tena mara ya pili. Karibuni sana.